Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika eneo la Kibra baada ya upigaji kura kuisha saa 11 jioni. Upigaji kura katika uchaguzi huo mdogo ulikuwa na visa vya hapa na pale, lakini kwa ujumla ulikuwa shwari.
Baadhi ya waliozua fujo walikamatwa na maafisa wa usalama, na sasa Fatma Bugu anakuletea taarifa kuhusu jinsi shughuli ya upigaji kura ilivyokuwa kutwa nzima.
Shughuli zilianza bila bughudha yoyote katika vituo tofauti, huku wengi wakijitokeza kupiga kura tokea saa 12 alfajiri.
Tumejitokeza kwa heri yetu ili tupigie mtu wetu kura, na sijaona changamoto yoyote ikitokea, kwa sababu watu walikuwa wanasema kuna changamoto itatokea. Sisi kama watu wa amani tunapenda tupige kura kwa amani.
Ni shughuli katika shule za msingi za Ayany na Kibra. Awali vituo vya kupiga kura vilibadilishwa na kutatiza shughuli kwa muda.
Before the Olympic Primary School and Olympic Secondary School polling stations were transferred, all aspirants were consulted and they agreed that this station, Olympic, be transferred to Ayany. So it was a consultative process, maybe in terms of communication to the voter. Maybe there was no sufficient communication.
Security is sufficient. The process is going, people are moving, it's moving fast. So far so good.
Hizi pesa hii wanagawanya 200 shillings.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika baadhi ya vituo kufuatia madai ya kununuliwa kwa kura na utoaji hongo, na wakazi walidhihirisha ghadhabu zao kwa jambo hili.
Pesa ndio hii nimeipata.
Madai ya kuhonga kwa watu ili kumpigia kura mtu fulani yaliibua purukushani katika baadhi ya vituo, ila polisi walisema kuwa maafisa waliopo wapo imara kusitisha visa vya aina hiyo. Waliotiwa mbaroni kwa kutoa hongo au kuvuruga amani walinaswa mara moja na kurundikwa katika magari ya polisi.
These are just fellas who are, for one reason or the other, they won't really to cling on anything, just to show that, I mean, if they will lose, they will have something to bang on that we lost because some voters were being bought. We have a competent authority, the National Police Service, who are here. There are very many of them here, and their duty is to ensure that the elections laws are complied with and that no one can come to buy voters here.
Tayari wagombea wakuu katika uchaguzi huo Eliud Owalo wa ANC na wenzake wa chama cha ODM Bernard Okoth Imran wamepiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Old Kibra. Mariga wa Jubilee alifika katika kituo mojawapo.
Ikianza ilikuwa na shida kidogo, kuna zile zilikuwa na shida, lakini sasa hii imerelax na watu wanaendelea vizuri na watu wanavote kwa amani na kila kitu iko sawa.
Leo ni siku muhimu sana kwa wana Kibra wote, wapiga kura wote wa Kibra, kwa sababu sauti yao lazima isikike.
Well, so far we don't have many major issues. Any technical issues that could have meditated in this process, our technical teams have raised them up with the IEBC.
Mkewe wa marehemu mbunge wa awali Ken Okoth, Monica Okoth, pia amekwisha kupiga kura yake, huku viongozi kadhaa wakitoa kauli zao.
There have been incidents of intimidation in some areas. We've heard of incidents around Mashimoni and others where people are trying to either terrorize or intimidate people from voting. But so far, the police have moved in quite effectively and been able to contain the situation.
Aidha, kinara wa ODM Raila Odinga alifika Old Kibra Primary kupiga kura yake na kuibua msisimko mkubwa wa wafuasi wake. Msafara wake ulikaribishwa na umati mkubwa wa wakazi, na alipoibuka,
We urge all our supporters and all our members to be very, very peaceful today.
Wagombeaji 24 wanagombea ubunge wa kura huku kukiwa na jumla ya wapiga kura 118,658 eneo hilo. Ushindani mkuu ni kati ya ODM, Jubilee na ANC. ODM inawakilishwa na kakake Ken Okoth, Bernard Imran Okoth, huku Jubilee ikimpigia debe Mark Donald Mariga. Aidha, ANC inawakilishwa na Eliud Owalo. Shughuli za kupiga kura zilikamilika saa 11 jioni huku mshindi akitarajiwa kutangazwa wakati wowote kabla ya kesho asubuhi. Fatma Bugu, NTV.